Naam, karibu mtazamaji. Sasa taarifa tumeweza kuipata, maswali yamekuwa mengi.
Mengi sana, maoni mengi, watu wanazungumza kuhusiana na hii mada, maanake vijana wanaona kama ambayo wananyimwa nafasi ya kuanza maisha na wanaowapenda. Wazee nao wana mtazamo wao tofauti. Hao waliokuja kusaidia wana lengo lao safi. Sasa haijulikani ipi njia sawa. Hapa Musa Baba alikuwa anazungumza, anasema ukiangalia kuna masuala ya maziwa na kilemba, sijui seti fanicha, sijui mahari bado. Anasema kwa kweli hali inakuwa ngumu unapokuwa kupata mtu wa kuanza naye maisha.
Hebu tumuulize Benjamin Zulu kwa hivi sasa, umeona taarifa, yapi maoni yako? Kuna ndoa pale?
Lulu, ni kwa sababu ya shida ya umaskini tumefikiwa na tamaa kwamba mtoto ndiye atakayevusha mzazi atoke alipo atiavuke kiuchumi. Hiyo ndio sababu tunaingiwa na ubinafsi. Mimi nipeni 300,000, bila 300,000 hatoki hapa, eti kwa sababu nilimsomesha. Kwani aliye anayemwoa hakusomeshwa? Ati kwa sababu niligharamika. Kama ungegharamika umfikishe kiwango hiki, basi yule anayemtaka hangekuwa kiwango chake. Ulimtayarishia akaishi maisha yake, huku mtayarisha umuuze kama ng'ombe. Ukisema nimelisha ng'ombe akawa na kilo nyingi, utauza kwa sababu ni nyama. Huyu si nyama unauza, huyu ni mtu. Na mahari ilipaswa iwe kama token ama jambo la kushukuru, haikupaswa kuwa bei. Na jambo lingine ni kwamba ukiangalia kwa tamaduni haikuwa inalipwa mara moja, ilipaswa idumishe uhusiano katika hizo familia mbili. Eti unalipa kidogo ndio tusipoteanwe, basi njoo mwaka ujao lipa kidogo. Ilikuwa njia ya kudumisha mahusiano, haikuwa transaction ama biashara. Kwa hivyo mimi nasema hivi, na niulize vijana leo, wewe msichana usikae nyumbani na usikubali kuuzwa hivyo, kuwa na sauti. Jijenge kivyako, na wazazi wakitaka hili, hata ushikane na ule mnayeoana, mzungumze pale kando. Mimi nitaenda niseme tu kwa hii tupange hivi. Wacha nikwambie Lulu, wengine kama si kusaidiwa hivyo, kama wasichana wasiokuwa na hekima, hautaolewa na mtu wa maana. Kuwa na hekima. Ukipata mpenzi wako, shikana naye, muwe timu moja. Fikirieni ako na ngapi, waoneza tafuta ngapi, mpitie kando, wewe uende mbele unegotiate na uambie wazazi, uweke, yani uweke msimamo. Useme mimi nataka kuanzisha maisha yangu, msiniwekee vizingiti. Hata wewe uwe na sauti na uwe na hekima. Uungane na mpenzi wako, mvuke ile ng'ambo. Sasa kuna shirika limetoka likasaidia vijana 50. Ni vijana mamilioni ngapi? Hawatamaliza wote, ni hekima itatuokoa Lulu. Wewe uamue unataka maisha, unataka kuvuka, na wewe uketishe wazazi. Uambie mkinifunga hapa nitapitwa na wakati, lakini mkiniacha nivuke na kile tulicho nacho nitawasaidia zaidi hata hizi mnaitisha. Labda nitaenda tujengane, tuwe na magari, tuwe na maisha mazuri, niwajenge. Lakini mkiingiza tamaa, labda tutajaribu ama
Lakini Rashid, mimi sidhani kama huwa ni tamaa, nadhani kwamba wazazi wanawapatia mtihani waone kama kweli huyu kweli anampenda mtoto.
Mwanzo sidhani kama inatakana pia ifike kwa mzazi kama alivyokuwa anazungumza Benjamin, kwa sababu nafikiri kama mimi nimekuja kwako, ni wazazi waje wamfuate yule binti wamwambie kuna mtu fulani amekuja, wewe labda ungependa nini kama kile kitu ambacho ule bwana atoe. Lakini siku hizi unaona kwamba anachosema yule msichana, wazazi wanamwambia wacha huo ujinga, umeelewa? Hiyo ni nini unaongea?
Toa.
Sasa wakiondoka pale wafakule wanakuwa na ama fungu tofauti ambalo wanahitaji kutoka. Nafikiri kama alivyosema Benjamin, ikiwa ni watu wawili wanaafikiana, maanake mimi najua uwezo wa mchumba wangu, labda najua uwezo wake, nimefanya utafiti, kwa nitawaambia mimi hiki tosha, tenda kuanza maisha. Lakini jamii nayo inasema hii itakuwa tumekutupa, hii ni kama mbea una watu, umeelewa? Kwa hiyo lazima tuchukue pesa uonekane una watu. Kwa nafikiri hapo ndo pana mtihani mkubwa, ndo vijana wengi wanaumia. Na pia kuna wazazi wanakuambia vijana ukiwafanyia hivyo unawapa mteremko, hata aliye naye atasema hana. Kwa hiyo pia kuna mtihani.
Na Bi Msafwari, sijui kama umeona taarifa hiyo kutoka Lamu, ni kwamba kuna shirika limeweza kujitokeza na kuwalipia baadhi ya vijana mahari. Je, unaona kwamba kama Rashid aliuliza, je, huyo ni mke wa huyo bwana ama ni mke wa jamii? Manake amesaidiwa kila kitu kutoka mavazi mpaka mahari.
Nimeona, lakini jambo labda ningependa kusema ni kwamba hata tukiangalia hizi ndoa vile watu wanavyoachana kwa haraka, turudi kwamba watu mahari wanalipa, walichangiwa. Watu wanapendana, alafu unakuta mkutano unaanzwa, wanasema kwamba wanafanya kama ni pre-wedding. Lakini katika zile pesa zinazotafutwa, mtu utakuta kwamba hapo hapo anaenda kuweka nazo mahari, hapo hapo unakuta kwamba mtu hata pete ananunuliwa na pesa za mchango, unakuta kwamba suti yake ama nguo ya bibi harusi ilinunuliwa na pesa za ule mchango. Mi maoni yangu ningependa kusema hivi, Kusema ule ukweli, mke anatakana mtu uoe mpaka usikie umeoa, yani ugharamike wewe mwenyewe kwamba umeoa. Nikisema kugharamika, simaanishi kwamba uende ulipishwe pesa nyingi zile ambazo hautaweza, kwa sababu kuna na hata mtu anapokuja kuja kuanza maisha. Mi nasema kwamba kama ni kusaidiwa kuozwa, watu mtu aachwe ajikakamue kwa kile kidogo atakachoweza, na yule mwanamke aelewe kwamba huyu mume wangu anayenioa uwezo wake ni upi.
Naam.
Kule kupatiwa pesa za kuanza biashara, mimi ninasema ni sawa kabisa, upatiwe pesa za biashara mwanze maisha. Lakini kile hati bwana anataka kuoa leo, hata hana ile ya kufunga mlango, hana hata kilemba cha baba, hana hata mkaja wa mama, haiwi sawa. Kuna vile vitu vya tamaduni ambavyo viwa ni vya kwanza kabisa ambavyo takana mwanamume akifika pale mahali alipe, na zile si kwamba ati unanunua, ile ni kwamba unatunza ama unamcongratulate huyo mamako, mama wa mke wako ama wale wazazi kwa sababu ya kukulelea mke na kumsomesha. Lakini tukisema kwamba ni masuala ya kuambia watoto, oh, kwa sababu nilimsomesha akafika hapo, kwa hivyo ulipe pesa kadhaa, kusema ule ukweli, mnafanya mambo yanakuwa magumu. Na nasema hata kuna wengine wazazi wanaweza kuwa wako sawa, lakini watu wa kando kama mashangazi na wajomba wakaharibu kabisa uchumba wa huyo mtoto. Kwa hivyo jambo la kufanya kama msichana unaolewa, ongea na watu wako, waambie mambo ya aibu mimi siyataki, maana mimi niliamua na nampenda huyu mtu wangu. Ndio pale kama ni mambo ni mahari yanazungumzwa, yale yazungumzwe ya kiasi. Msichana huwa yuko chumbani, ukiona amezidi, ita mtu mwambie, waambie mimi sitaki hayo, manake mume wangu hana, ili upate mume uitwe mke wa mtu. Lakini mkianza kuzitoza nyingi watu watashindwa, maana pesa zenyewe hakuna. Nasema ni kuwapongeza wazazi kwa kukulelea mke kwa njia nzuri. Kwa hivyo mahari si kununua. Mahari ni kitu cha lazima ambacho mwanamme atoe jasho lake kwa uchache wake. Lakini hawa wakuozwa hata wafanywa kila kitu, humjui hata ile thamani ya yule mke. Nimesema ninawapongeza wale wamejitolea, lakini wangewapatia pesa za biashara. Lakini kuoa jasho, na unaposhika mke mkono, ni mke wangu, unakuwa na pride ya kwamba uligharamika, lakini hukugharamika hata pesa kidogo. Mwanamme ni jasho, Tunaambiwa mtakula jasho lenu, na kama we hutakula jasho lako basi hata hufai kuishi. Kwa hivyo ni mpaka ujikaze umgharamie mke wako.
Naam, sisemi kitu, nafikiri kwamba kuna maoni ni mengi tu. Labda tupate kauli kutoka kwa Miriam wa Migomba kwa haraka haraka, alafu tuje tuiendeleze hii mada.
Kwa haraka haraka.
Kauli yangu naomba niseme hivi, gari ya kupewa bure na gari ya kununua mwenyewe kwa jasho lako, kipi ambacho unaweza ukaona uchungu ambapo gari ikigongwa ambayo umenunua mwenyewe na ambayo hujanunua mwenyewe? Nafikiri ambayo hujanunua mwenyewe huwezi ukaona uchungu, lakini ulionunua mwenyewe utaona uchungu kwa sababu umetoa mamilioni ya pesa. Lakini ukipewa gari ambayo hata thamani yake huijui, hauwezi kuona uchungu. Mimi natoa tu mfano huu kwa baadhi ya vijana ambao leo hii wanatakiwa watolewe mahari ili waoe, lakini tayari wawe na mtambuka kwamba ushatolewa mahari, utapewa na pesa ya matumizi, kwa sababu kama utapewa na pesa ya matumizi ya kuweza kujikimu ni sawa, lakini kama hutopewa pesa ya matumizi kuweza kujikimu, atakuwa na mtihani mkubwa, na mtihani huu utakaokuwepo ni kwamba yeye ni baba, anatakiwa ahudumie familia, na familia ni yule mke na watoto ambao atakwenda kuwapata. Lakini itafika hatua, kwa sababu atakuwa na mawazo, atakwenda kuingiza mtihani mara ya pili, mtihani mara ya pili, kwa sababu mke atahitaji tendo la ndoa, lakini mume tendo la ndoa hawezi, anafikiria nitalisha familia vipi, na yeye tayari kashatolewa posa. Ndipo patakuanguka usema fimbo msagulano. Mke anasema nataka kuhudumiwa mara mbili, nataka kuhudumiwa mara kwanza tendo la ndoa, nataka kuhudumiwa mara pili na familia. Ndipo tutakwenda kuanzisha kwamba leo hii wanawake wengi wanakuwa wanaondoka kwenye nyumba. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba mwanaume ameshindwa kumhudumia mara mbili, kwa sababu kutolewa mahari si kuhudumia nyumba, kama kwa shinikizo la wazazi, kama ni kwa shinikizo la kwa sababu la magrupu tu, kama ni kwa shinikizo kwa sababu anaona maisha haya mimi tayari siyaelewi, bora nioe, labda nikioa maisha yangu yatakuwa mazuri. Kumbe ukioa unakwenda kuongeza vitu vingine. Lazima uwe na mtambuka wa akili kwamba naenda kuanzisha familia, familia inatakiwa kuhudumiwa. Usipoweza kuhudumia familia, ndipo ambapo tunapoleta wanawake wengi wanasema ndoa zinawashinda na wanaume wengi ndoa zinawashinda.
Basi tukisema hivyo Rashid, basi vijana wengi hawataoa.
Nafikiri mada Lulu ni pana na maoni ni mengi, na kwa sababu leo kwa tunazungumza kuhusiana na wale tu kutoa stakabadhi zao, kukubaliwa kwamba wataozeshwa watu 50. Jumamosi inayokuja tunajua kwamba kutakuwa kuna ndoa ya pamoja wa watu 50. Kwa naomba kwa hisani ya mtazamaji Benjamin Zulu, Bi Msafwari na Miriam Migomba, ili Jumamosi tuje tuzungumze hii mada kwa upana zaidi, maana itakuwa harusi ndio ishafanyika, washaanza maisha yao, wamesikia ushauri wa sasa na baadaye itachukua maoni yao baada ya ile ndoa. Je, mzigo wa mahari ni kitendawili katika familia? Tutakuja tuzungumze kwa upana zaidi. Maoni ni mengi, lakini mtatuia radhi, muda nao pia uturuhusu kwa sasa.
Lakini kuna mmoja amekujibu, kuna lile swala uliuliza kuhusiana na iwapo atakuwa ni bibi wa jamii. Anakuambia ukisaidia mwanafunzi elimu yake apate cheti, hicho cheti ni cha jamii ama ni chako?
Elimu na ndoa vitu viwili tofauti.
Amna.
Vitu viwili tofauti. Manake ndoa ufundishiwi na walimu. Kumbuka kule kuna walimu wengi. Ndoa wewe na yeye tu paruanja.
Mnafundishwa na yeye.
Wewe na yeye.
Kwa heri mtazamaji.
Seme kitu.